Mtazamaji, ni kwamba Young Africans kwa sasa wameendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mdogo mdogo wameanza kama ilivyokuwa kwenye safari ya kombe la shirikisho msimu uliopita, na sasa ndivyo hivyo kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Wametoka kumtandika Asas kutokea pale Djibouti bao 5 na kupita kwa aggregate ya 7-1. Kituo kinachofuata ni pale Sudan kwa El Merreikh, japokuwa mechi hiyo najua itachezewa pale Rwanda kutokana na changamoto za kivita ambazo zipo pale Sudani. Kwa hiyo El Merreikh wamechagua Rwanda kuwa maskani yao ya nyumbani kuelekea mtanange huo. Tayari Ali Kamwe, huyu ni afisa habari wa Young Africans, amefunguka na kusema kwamba hatishiki na wala Young Africans hawatishiki na story kuhusu El Merreikh. Zaidi na zaidi ni kwamba wanaiheshimu kama timu ambayo huwa inafanya vizuri barani Afrika na ina historia barani Afrika, lakini hali kadhalika Young Africans na wao wanahitaji kuweka new record au rekodi mpya kwenye soka la Tanzania. Lengo lao msimu huu ni kufika hatua ya makundi, na ikitokea wamevuka hapa basi inakuwa ni bonus kama ilivyokuwa tu msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans wanatakiwa kuondoa hofu na kutambua wazi kwamba Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans, anao uzoefu wa kucheza mechi kubwa kama wanaokwenda kukutana nayo. Wanawaheshimu sana El Merreikh, lakini ushindi wataupata kwa kikosi walichonacho. Wanaamini jambo zuri linakwenda kutokea. Young Africans inabidi waweze kujipanga kwa sababu mechi ya kwanza itapigwa Rwanda, alafu mechi ya pili itakuja kupigwa Tanzania.